Rudia swali lako na nielewe vizuri.
Nimeuliza hivi,
Aha.
Isaya anasema utabiri, tazama bikira atachukua mimba, naye atamzaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Emanueli. Mathayo akanukuu yale maneno ya Isaya akasema, tazama bikira atachukua mimba. Kisha Mathayo akaweka maana, yani Mungu pamoja nasi. Sasa huu ni utabiri, lazima ukamilike. Tukataka kujua kuna mahali bikira alichukua mimba akazaa mtoto, mtoto mwenyewe akaitwa Emanueli. Ndio ilikuwa swali yetu. Very simple.
Kwa hiyo swali lako ni ungependa andiko yoyote ambayo kwenye Biblia ambayo Yesu atazaliwa na ataitwa Emmanuel, sivyo?
Hata kama hakuna kwa Biblia, hata kama kwa gazeti mimi nitakubali. Hata isiwe kwa Biblia.
Sasa mimi nitakupa andiko ambayo hata kabla ya kuzaliwa ataitwa Emmanuel.
Sasa hiyo kabla kuzaliwa ataitwaje? Kitu chazaliwa ataitwaje? Utabiri nasema akizaliwa ndio ataitwa Emanueli. Ndio tunatafuta tu. Kwa sababu utabiri lazima ukamilike.
Hebu nikuulize, nini maana yake ya Emmanuel?
Sijui maana yake, Isaya hakutuambia.
Okay, maana yake Emmanuel ni Mungu pamoja nasi ama God with us.
Hiyo ni maelezo ya nani? Ya Mathayo, si ni kweli?
Hapana.
Ni ya nani?
Unaweza search mpaka saa hizi logically.
We are not speaking, we have the guidance. Logically ni ya nini wakati na maandiko? Wajua tukianza stories za paukwa tutaleta kama Pasaka tukasema ni kusulubiwa kwa Yesu. Kumbe Pasaka ni siku Musa aliokolewa na wana wa Israeli. Yesu mwenyewe alikula Pasaka. Tutasema Christmas, kumbe ni mwizi aliachiliwa. Eti ni Yesu amezaliwa. Kumbe ni urongo, hakuna kitu kama hiyo, ni mwizi aliachiliwa jela. Sasa hii mambo ya akili ndio hatari. Sisi hatutaki hiyo, tunataka tupate mwongozo kwa maandiko. Na kama hakuna, there is no any shamefulness to say I don't know ama hakuna. Kwani kuna uzito gani wa kusema hivi?
Mimi kuna andiko ndakupa. Ukipinga sawa, niko na swali kwako.
Mimi sijakuja kupinga. Swali langu ni ndogo tu, kwani andiko liko ama hakuna?
Andiko iko.
Kuwa mtoto alizaliwa akaitwa nani?
Haya, soma Matthew.
Ama hata basi wacha nifanye rahisi. Wewe unasema Emanueli ni nani?
Mungu pamoja nasi. Maana yake
Emanueli ni nani aliyezaliwa?
ni Yesu.
Kuna mahali popote Yesu aliitwa Emanueli?
Ndiyo, kwenye hii andiko ndatoa.
Hatupe Yesu aliitwa Emanueli. Very simple.
Haya, soma Matthew.
Yaani swali langu narahisisha kabisa, hata ingekuwa ni mtihani na kupatia 10 out of 10.
Okay, Mathayo 1:23.
Hiyo ni utabiri. Anasema tazama bikira atachukua. Ni ile maneno ya Isaya. Ndio tunataka wapi bikira alichukua mimba akazaa Yesu akaitwa Emanueli?
But the point si bora tu aitwe Emmanuel.
That's the point.
Na si nimepeana ndio hiyo andiko.
Gani? Hii ni mpe asome. Kwani kama hakuna, jamani, mbona swali ndogo? Atachukua wakati huo ama wakati ujao?
Mimba wakati ijayo.
Wakati ujao. Akishazaa mtoto aitwe nani?
Emanueli.
Huyo bikira alichukua mimba?
Bikira alichukua mimba,
Alizaa mtoto?
alizaa mtoto.
Wapi alizaa mtoto akaitwa Emanueli?
Sasa alizaa Yesu akaitwa Emanueli.
Hiyo sasa ni maoni yako. Hii inasema tazama, ni utabiri. Bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto, atamwita Emanueli, atamwita Emanueli. Kama ni Yesu, ni wapi Yesu alizaliwa akaitwa Emanueli? Hata kama ni kwa gazeti, mimi nitakubali. Hata kama ni kwa gazeti, wacha andiko. Hata kama ni kwa gazeti. Nyi unajua mnaonanga Waislamu wakisimama hapa tu, msikitini hakuna kuimba, msikitini ni kiboko kusoma Qur'an. Hakuna kuimba huko. Msikitini ni mboko mpaka ujue Qur'an. Na ukikosea ndo utajua. Ukirudi hivi mgongo una ndio hiyo. Hata mtume kabanwa, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kabanwa mpaka mbavu zikashikana. Wewe unafikiri mchezo? Ocheng, yule alikuwa anakusaidia Jibril wako, mwambie ni wapi, kwa sababu hii ni utabiri. Tazama, bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto mwanaume, ataitwa jina lake Emanueli. Sasa tunataka ni wapi mtoto alizaliwa akaitwa Emanueli? Basi kama sio story ya jaba.
Waje tusome Isaya na 9:6.
Hiyo pia tu ni utabiri. Bado ni utabiri. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto.
Na ilifanyika.
Wapi ilifanyika wapi?
Na Yesu alizaliwa hapo.
Mimi sina shida na Yesu. Kwani wewe una shida na Yesu? Hata sisi sikiza bwana.
Yesu ndiye inaitwa Emmanuel. Yesu ndiye inaitwa
Hebu wewe, hata sisi watu wa Yesu, wa Yestan tuna mtu anaitwa Yesu wa Tongareni. Si hatuna shida na hiyo. Ama tuna shida na hiyo? Waislamu jamani, mna shida na hiyo? Sisi tunataka wapi Mtoto alizaliwa akaitwa Emanueli. Hatutaki akili za jaba, hatutaki stori za vikao. Ni wapi mtoto alizaliwa akaitwa Emanueli? Mpe huyu, ndio naona anakusaidia. Mpe huyu.
Na Yesu alitoka wapi?
Hiyo mambo.
Hakuzaliwa ama
Yesu kuzaliwa alizaliwa na mpe huyo. Mpe kwanza nimalizane na Yesu. Mpe huyo. Luka 1:30. Hiyo hatuna shida na Yesu. Subiri kidogo. Tarudi nyuma. Tarudi nyuma wewe.
Luka 1:30.
Unafikiri tunakuja hapa kusimama hapa tunabahatisha? Yaani eti apatikane Mkristo anajua Biblia kumshinda Muislamu. Inna lillahi.
Inna ilaihi rajiun.
Hiyo si utakuwa wewe utaenda mbinguni ukiwa hai. Twende mwalimu kama Idrisa.
Tazama, utachukua mimba.
Angalia, mpe. Anaambiwa tazama utachukua nini?
mimba.
Mpe aendelee.
Na mwaka gani anauliza? Na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu.
Na kuzaa mtoto mwanamume. Mpe. Nani anaambiwa hiyo maneno? Ochieng.
Malaika.
Mpe huyu sasa, ni deal na huyu.
Malaika.
Nilikuwa na deal na huyu ako HDU, sasa huyu ICU, mpe huyu. Kijana wangu habari?
Mzuri.
Naitwa nani?
Ni Petero tu.
Eh?
Petero.
Petero.
Ya.
Petro.
Umesema.
Na mimi naitwa Salim mzee wako. Sasa hapa malaika Mariamu anaambiwa na malaika, tazama utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume, nawe utamwita nani?
Yesu.
Yes, very good. Mpe huyo Luka 2:21. Usikize sasa. Sio maneno ya kubahatisha.
Luka 2:21.
Ehe.
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
aliitwa jina lake Yesu.
mpe. Hapo amezaliwa hajazaliwa?
Hapo sasa amepatikana.
Ngoja, amepatikana. Alafu akaitwa nani?
Yesu.
Yesu. Na mara nyingi mamake akamwita Yesu mwanangu, si ni kweli?
Umesema.
Yohana 2. Sio mimi nasema, maandiko inasema.
Umesema.
Mimi au maandiko?
Twende, hata wewe unaelewa mahali una quote.
Ndio. Lakini ni mimi au maandiko? Weka tu wazi.
Si ni maandiko ya Biblia?
Very good. Na hapa katika mpewe sasa Mathayo 1:23.
Mathayo 1:23 nasema, tazama, bikira atachukua mimba.
Tazama. Angalia lugha iliyotumika, tazama. And listen that the virgin will. Kizungu hiyo, English.
Tazama, bikira atachukua mimba,
Tazama bikira atachukua mimba wakati ujao, naye
naye atazaa mwana,
huyu bikira atazaa mwana, nao
nao watamwita jina lake Imanueli.
mpe. Bikira akishachukua mimba amzae mtoto tena mwanamume, aitwe nani?
Emanueli.
Na kina nani? Wacha tutoe na kina nani?
Hapa sasa
Ngoja kidogo. Apart from hiyo andiko, kuna mahali yoyote kuna mtu aliwahi kuitwa Emanueli? Mahali popote tu.
Hiyo ni mahali niko nayo, nikupe maandiko.
Sija nikuuliza hivi. Kuna mahali popote?
Hiyo ni jina ambalo mwana alipewa. Special.
Hebu wapi?
Yeah?
Mpe asome wapi?
Haya, nisomee Isaia.
Oh.
Kwanza kabla hatujasoma nikupate kama tunaelewana.
Mimi sitaki maelezo.
Nabii, nabii, manabii.
Angalia, bosi wangu, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Akili yangu najua, ngoja.
Mbona tuelewani?
Akili yangu ni ya Jereri ni kidogo. Usiniulize tu maswali. Mpe andiko alafu eleze uniulize swali.
Oh.
Mpe tu asome.
Isaia
Kama sio urongo wa wazi kwa jua linawaka.
7:14. Isaia 7:14.
Isaia 7:14. Very good. Hapo ndio mtoto amezaliwa akaitwa Emanueli.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe
Kwa hivyo Bwana mwenyewe
atawapa ishara. Tazama, bikira atauchukua mimba,
ile ile tazama ni ile tu. Hapa Mathayo alikuwa akimnukuu Isaia.
atazaa mtoto mwanaume, naye utamwita jina lake Emanueli.
Ndio. Mpe.
Nasema nini wewe? Swali yangu sasa. Huyu ni nani anaongea hii maneno?
Twende basi. Angalia rafiki yangu, achana na kahawa, kunywa chai.
Hata kahawa sikunywangi.
Very good. Achana na majani, kunywa tu maziwa.
Haya, hata majani sikunywangi.
Very good. Mathayo uliotoa 1:23, Mathayo anamnukuu Isaia kuwa tazama bikira.
Swali yangu ni moja.
Subiri, usiniulize swali
Huyu Mathayo anaongelelea na yule Isaya anaongelelea ni watu wawili.
Eh?
Swali jibu hiyo. Huyu nabii Isaya anaongelelea, na hapa mahali Mathayo anaongelelea, na mahali malaika ametumwa analeta ujumbe kwa the virgin. Hao watu wanaongelelea watu tofauti ama ni mtu mmoja wanaongelelea? Kama ni mtu mmoja,
Petro, kuwa tu muungwana.
nijibu hilo swali.
Sijauliza. Umesikia kitu nimekuuliza? Nimekuuliza nimekuuliza nini?
Huyu Mathayo,
Hebu nione kama umeelewa kitu, nisiwe nazungumza na mtu kumbe alibaki nyumbani.
mimi nakupata maelefu sana.
Nilikuuliza nini?
Umeniuliza chenye Mathayo alikuwa na quote.
Hiyo ndio nimeuliza.
Haya, kuja.
Nimeuliza hivi, Mathayo amemquote Isaia, na wewe vile vile ukarudi kwa nani?
Isaia
Na Isaia alikuwa anatoa nini?
unabii
Unabii lazima ufenyeje?
utimie.
Kuna mahali ulitimia.
Yes.
Very good. Tupe wapi mtoto alizaliwa akaitwa Emmanuel? Very simple.
Hii hapa ndio tunaulizana na wewe.
Si hatuulizani.
Tunaulizana uelewi na utaelewi.
Unabii ulitimia. Ngoja. Mimi sielewi, ndio nataka kuelewa.
Mbona unaelewa China virgin ikifika kwa Mathayo unaepa?
Mimi siepi.
Huyo mtu mmoja anaongelelewa. Haya, soma Luka 1, yaani Mathayo 1:26. Hebu soma.
Mathayo 1:26.
Hebu soma hapo.
Mpe basi. Kumbe tu kazi ndogo. Kama unabii umetumia, si lazima utuoneshe. 1:26 Mathayo.
Mathayo ni 1:25.
Haifiki 26?
Luka 1.
Oh, Luka 1.
Luka 1 ngapi? 26. Luka 1:26 inasema
Jamani, mbona swali wa Kristo mimi na washanga? Swali la Waislamu ndogo. Utabiri ametabiri Isaya, Mathayo akanuku. Je, ulikamilika? Haukukamilika kwa sababu unabii lazima ukamilike. Je, kuna mahali popote bikira alichukua mimba akazaa mtoto mwanaume akaitwa Emmanuel? Very simple, tutuonesheni ni hapa. Kama ni Yesu, Yesu aliitwa Emmanuel kwa aya hii. Very simple, kwa sababu Yesu sio Emmanuel. Hakuna mahali popote. Hakuna mahali popote Yesu ameitwa Emmanuel. Hakuna.
wala hatapata.
Na hautapata. Hiyo sasa utabiri ni ya urongo. Ni urongo. Kama umekamilika tuoneshe. Mpe msomee. Mpe mic tumsikie.
Luka 1:26 inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi,
Ndio. Ndio. Unaona huyu alikuwa ameposwa. Huyu ni bibi ya mtu.
na jina bikira huyo ni Mariamu.
Ndio.
Inasema akaingia nyumbani kwake akasema,
Akaingia nyumbani kwake akasema.
salamu uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Ndio.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Akafadhaika sana. Hii salamu ni ya namna gani? Twende.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Usihofu Mariamu.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume,
Ndio. Malaika ako very specific. Utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
na jina lake utamuita Yesu.
na jina lake utamwita Yesu.
Huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, naye huyu Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Swali yangu.
Sasa hakuna swali hapo.
Kuja.
Hakuna swali hapo.
Kuja. Kuja.
Hii utabiri Mariamu anaambiwa live kwa sababu hapa ametajwa Mariamu, si ni kweli?
Oh.
Akaambiwa anachukua mimba azae mtoto mwanaume, amuite nani? Amuite nani?
Yesu.
Yesu. Na Mariamu alipomzaa alimuita nani?
Aliitwa Yesu.
Na Mungu aliyoko juu atampa huyu mtoto kiti cha baba yake nani?
Huyo kiti ya Daudi, huyo Yesu.
Kwa hivyo Mungu anajua mtoto akizaliwa atapewa kiti cha enzi cha baba yake na
Hakuna. Hiyo ni text.
Angemiliki ufalme wa hapa.
Anasema hivi. Usinipoteze.
Daudi anasimamiani.
Mungu malaika, maneno malaika anasema.
Wewe sikiza. Nipe nikueleze.
Subiri, sitaki maelezo. Andiko linasema, maelezo ni ya gazeti.
Sasa kama hutaki maelezo, hata hiyo yako ni ya gazeti hiyo.
Hii ni maandiko. Mimi siongezi kitu. Bwana Mungu, subiri, Bwana Mungu atampa kiti cha enzi.
Hiyo kwa sasa unamaanisha ngoja basi nikuulize, si unipe nafasi.
Sio mimi, sio mimi, sio mimi. Achana na hiyo, tuache hiyo ugomvi. Hiyo imeisha, hiyo umeshinda.
Hapo kuja.
Usinipoteze.
Hapo unaruka kirosafi.
Mimi siruki.
Aya, soma 34 35.
Wachana na hiyo kwanza.
Hiyo unawezi ruka.
Hiyo achana nayo. Hiyo swali hakuna.
Swali yangu ni hata kama tunaruka, nipe muda. Ndio maana tuko hapa tuelimishane. Na umeniambia unaelewa Biblia mzuri.
Huwezi.
Kama unaelewa, why can't you make me to understand?
I don't know. I don't want you to understand because you cannot understand.
Yeah? Kwa hivyo kama you cannot make me to understand, we have nothing to do. You have nothing to do because you are here to testify.
I don't want you to make it. I don't want to make it. We are here for us to prove the scriptures, not to understand.
That's what now I'm telling you to prove.
Because already
Swali yangu na kuuliza, hawa malaika, huyu nabii, hawa wanaandika, ni Mungu anaweza jikorofisha?
it's swali hakuna. Hakuna. Na hiyo. Angalia, wachana na wanaandika. Swali ni ndogo tu.
Yes.
Isaya anasema tazama bikira atachukua.
Isaya ni nani kwake Mungu? Isaya ni nani kwake Mungu?
Isaya ni nani?
Yeah.
Si ni kiumbe wa Mungu?
Nani?
Kiumbe wa Mungu.
Ni nani unamjua? Anaitwa nani? Isaya ako Muhammad ni mtume, Yesu ni mtume vile mnasema.
Si anaitwa Isaya? Ndio.
Sawa?
Na Isaya ni mtume.
Isaia anaingia wapi?
Ni Isaya ni mtume.
Ni mtume, sio nabii. Sio nabii.
Kwani mtume na nabii kuna tofauti?
Hiyo sasa mnatuchanganya. Sio nabii, ni nabii.
Ni nabii.
Waacha kuepa. Hapo ndio nataka ukuje.
Ndio. Asili
Kama yeye ni nabii wa nani?
Very simple.
Nabii wa nani?
Ni very simple. Usinifanye nikukoroge, sitaki kukoroga. Isaya ni nabii wa nani?
Wa Mungu.
Anapewa maneno, anaambiwa tazama bikira atachukua nini?
Yes. Exactly. Anachukua mimba.
Naye atazaa, ngoja, atachukua mimba, naye atazaa mtoto mwana, naye atamwita.
Ishara, ni ishara. Mwanaume Emanueli.
Unakubali, unakataa?
Hiyo nakubali ni unabii wa Mungu.
Nabii wa nani anasema? Amepewa maneno na nani?
Na Mungu mwenyewe.
Kuna mahali yote Yesu aliitwa Emmanuel.
Basi hapa ndio tunaulizana sasa swali. Imefika wakati wa kutimia. Mathayo, Mathayo 1:18.
Ngapi ngapi?
1:18.
1:18 ni utabiri, ananukuu maneno ya Isaya. Kwani Wakristo tu mnashindwa kutoa aya kesi ishe? Ndio tunataka kujua kama nabii ni Isaya imetimia wapi? Twende mwalimu, ehe.
Mathayo 1:18 nasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu.
Inasemaje? Ndio. Ati kuzaliwa nani? Rudia tena, sijasikia vizuri.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo,
Angalia mwalimu, acha ujinga wewe, utatoka hapo. Acha ujinga. Kuzaliwa kwake Emanueli kulikuwa hivi.
kuzaliwa kwake Yesu.
Emanueli. Hakuna Emanueli.
Sijui labda sijavaa miwani yangu ya mbao leo.
Mpe asome mwenyewe. Mpe asome, wewe unaharibu.
18 nikulete hivi. 18 kuzaliwa kwake Yesu Kristo
Kuzaliwa kwake sio Emanueli.
siongojee. Kuchomeka ni ya nini? Shetani ndiye ana haraka. Na mimi naona uko sawa. Baba, elewa lugha. Ndio nakuleta pole pole. Huyu ni mtu mmoja anaongea. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. 23. Tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel. Hawa ni watoto wawili wanaongelelewa hapa. Wewe koma.
Ile umefanya, angalia, ile umefanya umenukuu utabiri ya Isaya. Mwalimu anakuuliza, angalia wapi Yesu kazaliwa, kaitwa Emanueli. Hii ni utabiri ananukuu ya 7:14.
Mpe hivi. Mpe hivi. Hebu acha niulize hivi, wacha nikubadilishie swali.
Uliza baba.
Ukiona katika hizi gospel nne, Mathayo, Marko, Luka na Yohana, Yesu ametajwa mara ngapi?
Hapo kuja unaelewa?
Guess tu mara moja, mbili ama tatu.
Ama zaidi?
Yesu mara mingi sana.
Mara mingi eh? Na unakubali, si ndio?
Tuna mwenye anafuatanisha na anajua huyo Mungu mnayesema Mwenyezi.
Ngoja kidogo. Ni kwa hivyo ametaja zaidi ya mara moja, mara mbili.
Mungu haji ni kama mimi unaniita uniulize tangu nizaliwe nimeitwa mara ngapi? Hizi numberless.
Asante. Ni numberless, you are right.
Yeah.
Na Yesu ameitwa numberless.
Ni jina aliyopewa na ilikuwa aitwe na alipewa majina mingi.
Asante. Na asante. Sisi hatuulizi majina mengi.
Yeah.
Isaia ako specific na ananukuliwa na Mathayo.
Yeah.
Bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto
Na yeah.
mwanamume, naye atamwita jina lake.
Yeah. Yesu Emanueli.
Aha. Kwa hivyo automatic mtoto akizaliwa
Imefika wakati ataitwa Emanueli.
yes. Kuna mahali popote, nimekufanyia wepesi. Kuna mahali popote kwa hiyo Biblia mwanzo uliosoma gospel in hata tuseme New Testament, kuna mahali popote umeona Yesu ameitwa Emmanuel? Wacha nifanye rahisi.
Na hii ni nini?
Wacha nifanye rahisi.
Yes.
Ah, lete.
Hii ni nini?
Wapi Yesu ameitwa Emmanuel?
Tito 2:13.
Ah, Tito 2:13. Very good.
Ikisema Emanueli nasimama hapo hapo.
Subutu. Subutu.
Wanatafsiri sasa mwalimu.
Munaendanga tu kuimba kanisani. Sasa ndio wakati wa kutoa sadaka, kila mtu aanze kujifikiri. Wewe hapa hakuna. Haya, mpe huyo Jibril amekuja, mpe huyo mwingine tumsikia na maoni.
Inasema
Mpe. Chukua mic, chukua mic janangu, chukua mic. Mic ni yako tu, maoni nakupenda. Chukua mic. Tusinyime mtu. Wewe kijana, usiende. Kwani gospel ni asili imekuwa devil worship? The secret society. Mpe basi, mpe mic, mpe. We angalia, Peter, hii mkutano ni wa kwetu na ina nidhamu. Ndugu yangu habari? Sio ndugu yangu, kijana wangu habari.
Mzuri. Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Daudi.
Daudi.
Naam.
Mbona jina kubwa hiyo? Daudi alifanywa khalifa, kiongozi. Ehe, una maoni gani? Daudi?
Naam.
Maoni gani ulikuwa unatoa na sisi tupate faida? Hapa tumekuja kufaidishana.
Kwa hiyo swali lako ilikuwa hivi, ulikuwa unataka andiko yote ambayo Yesu ametajwa kama Emmanuel, sivyo?
Sio ametaja, anasema ataitwa ama ametajwa ama ameitwa Emmanuel.
Ni Marko 23 mstari wa kwanza.
Haya, mpe huyo mwalimu. Ndio hivyo hivyo bana. Kumbe Jibril, Stefano, fanya tu, tutakupa mic na nikitoka kwa na time sio yako, ni ya Mungu. Haya, sawa. Tunarudi kwako. Mpe. Ngapi ngapi? Jamani, mnakuja hebu mpe kila mtu, mpe Stefano. Stefano unasemaje? Mike, hebu mpe Stefano. Stefano unasemaje?
Nasema hivi, maandiko yalikuwa yamesoma, tulikuwa katikati ya maandiko yanatolewa. Sasa nikashangaa maana huyu ameambiwa atoe asome andiko, wewe ukaita mtu tena umpe mic. Mbona mimi sijapewa? Si mimi nipewe?
Yaani ulikuwa wapi katikati wapi?
Nasema hivi, si nilikuwa zote tulikuwa katikati ya maandiko, ukasema wapi Yesu aliitwa? Kila mtu sio ndio ilikuwa swali, ukaambiwa usome Tito 2:13.
Ndio.
Sasa ikafunguliwa ikusomwa, ukaleta kijana sasa nikashindwa, kwani hoja iko namna gani?
Ndio. Hapana. Kijana amekuwa akiongea, tulikuwa tunataka uenda yeye ana ufahamu zaidi. Mwanzo wa maneno yangu nilisema usimdharau mtu ukafikiri wewe unajua. Anaweza kuwa anajua kukushinda.
Maandiko aliyoyatoa maana kuwa tukianza ilikuwa imesomwa.
Okay,
Sasa mimi nimekuja mapema wa kwanza.
okay, shemeji, ngoja.
Unaona? Haki kweli iko, nilikuja mapema.
Nataka isomwe Tito na Luka. Zitasomwa zote, sina wasiwasi.
Mimi haikuwa mimi, swali haiko kwangu, iko kwa ule, si kwangu mimi.
Shemeji, kuwa tu mwadilifu, wewe huwezi kunidhulumu.
Na mimi nasema mimi sijapewa muda wa kuongea, malizane na hawa.
Mimi najua. Nisikize, nitakupa. Sawa, nakuja mic ya kwako.
Aje sasa niulize swali ama?
Shemeji, sikuulizi swali.
Mimi hata niko sawa ukiniuliza.
Sikuulizi swali, shemeji yangu. Wewe ni huwezi kunidhulumu. Mimi nimekuchukulia dada yako, si ni kweli?
Lakini wewe unanidhulumu.
Mimi siwezi kukudhulumu.
Si nimekuja mapema au? Hawa watu wote wameitwa nikiwa nimekaa kwa kiti.
Ikiwa mimi nitakudhulumu nina makosa.
Aje.
Kudhulumu kwangu ni kukuchukulia dada yangu. Hiyo pole.
Ushanidhulumu tayari.
Sasa mimi nitakupa nafasi. Hebu nikumbushe swali langu nimeulizaje? Wewe kuwa mwadilifu.
Ukauliza nani, mimi ama nani?
Ulikauliza jamaa.
Swali ulikuwa umeuliza wapi Yesu alipo, kwa sababu kuna utabiri kwamba atazaliwa aitwe Emanueli.
Sijasema Yesu.
Kuna mtoto atazaliwa aitwa
Si ndio huyo ataitwa jina lake Emmanuel.
Very good.
Ukauliza wapi aliitwa Emmanuel?
Wapi mtoto alizaliwa akaitwa?
Emmanuel. Sasa si wewe uko na hoja na huyo?
Sasa hapa kuna uzito yote?
Hiyo kwa swali langu sasa sio unaona mwalimu.
Sisemi ni yako, nauliza. Hilo swali langu ni ngumu.
Mimi kwangu hata hii ni kama ya kukunywa maji. Hii ni kama kukunywa maji.
Very good. Ampenda. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Kila siku wanakuja kutupigisha hapa kelele, kumbe ndokolwa. Mnatupigishanga hapa kelele tu, kumbe hata hawajui kitu. Ehe. Haya, soma Luka, ametoa Luka alafu some Tito 2:13. Soma zote mbili alafu wape mic.
Luka ngapi ngapi?
Luka ngapi ulisema 20 na ngapi? Daudi. Ulisema 20 na ngapi?
Alisema Marko 23, nikasema hakuna Marko 23. Ni 16.
Marko inafika 16. Inna lillahi.
Mathayo. Mark 1 Mark 1 verse 23.
Mark 1 verse 23 alafu some Tito 2:13 tuwape mic.
Tumewashikilia hapa.
Hapa hakuna kitu mnaenda hapo, hakuna kitu.
Rudia swali lako ndio nielewe vizuri.
Nimeuliza hivi.
Aha.
Isaya anasema utabiri, tazama bikira atachukua mimba, naye atamzaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Emmanuel. Mathayo akanukuu yale maneno ya Isaya akasema, tazama bikira atachukua mimba. Kisha Mathayo akaweka maana, yani Mungu pamoja nasi. Sasa huu ni utabiri, lazima ukamilike. Tukataka kujua kuna mahali bikira alichukua mimba akazaa mtoto, mtoto mwenyewe akaitwa Emmanuel. Ndio ilikuwa swali yetu. Very simple.
Kwa hiyo swali lako ni ungependa andiko yoyote ambayo kwenye Biblia ambayo Yesu atazaliwa na ataitwa Emmanuel, sivyo?
Hata kama hakuna kwa Biblia, hata kama kwa gazeti mimi nitakubali. Hata isiwe kwa Biblia.
Sasa mimi nitakupa andiko ambayo hata kabla ya kuzaliwa ataitwa Emmanuel.
Sasa hiyo kabla kuzaliwa ataitwaje? Kitu chazaliwa ataitwaje? Utabiri nasema akizaliwa ndio ataitwa Emmanuel. Ndio tunatafuta tu. Kwa sababu utabiri lazima ukamilike.
Hebu nikuulize, nini maana yake ya Emmanuel?
Sijui maana yake, Isaya hakutuambia.
Okay, maana yake Emmanuel ni Mungu pamoja nasi ama God with us.
Hiyo ni maelezo ya nani? Ya Mathayo, si ni kweli?
Hapana.
Ni ya nani?
Unaweza search mpaka saa hizi logically.
We are not speaking, we have the guidance. Logically ni ya nini wakati tuna maandiko? Wajua tukianza stories za paukwa tutaleta kama Pasaka tukasema ni kusulubiwa kwa Yesu. Kumbe Pasaka ni siku Musa aliokolewa na wana wa Israeli. Yesu mwenyewe alikula Pasaka. Tutasema Christmas, kumbe ni mwizi aliachiliwa. Eti ni Yesu amezaliwa. Kumbe ni urongo, hakuna kitu kama hiyo, ni mwizi aliachiliwa jela. Sasa hii mambo ya akili ndio hatari. Sisi hatutaki hiyo. Tunataka tupate mwongozo kwa maandiko. Na kama hakuna, there is no any shamefulness to say I don't know ama hakuna. Kwani kuna uzito gani wa kusema hivi?
Mimi kuna andiko ndakupa. Ukipinga sawa, niko na swali kwako.
Mimi sijakuja kupinga. Swali langu ni ndogo tu, kwani andiko liko ama hakuna?
Andiko iko.
Kuwa mtoto alizaliwa akaitwa nani?
Haya, soma Matthew.
Ama hata basi wacha nifanye rahisi. Wewe unasema Emmanuel ni nani?
Mungu pamoja nasi. Maana yake
Emmanuel ni nani aliyezaliwa?
ni Yesu.
Kuna mahali popote Yesu aliitwa Emmanuel?
Ndiyo, kwenye hii andiko ndatoa.
Hatupe Yesu aliitwa Emmanuel. Very simple.
Haya, soma Matthew.
Yaani swali langu narahisisha kabisa, hata ingekuwa ni mtihani na kupatia 10 out of 10.
Okay, Mathayo 1:23.
Hiyo ni utabiri. Anasema tazama bikira atachukua. Ni ile maneno ya Isaya. Ndio tunataka wapi bikira alichukua mimba akazaa Yesu akaitwa Emmanuel.
But the point si bora tu aitwe Emmanuel.
That's the point.
Na si nimepeana ndio hiyo andiko.
Gani? Hii ni mpe asome. Kwani kama hakuna jamani, mbona swali ndogo?
Haya.
Na mbili mwalimu ataelewa hapo.
Ndio.
Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa
Neno alilonena nabii.
Isaya.
Endelea.
Lililotimia neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Tazama. Ndio. Jina lake mpe.
Aha.
Ndio nakusikiza Daudi.
Si nimekupa andiko ndio hiyo. But the point was kidogo sheki.
Ngoja.
The point was utabiri, then in the real sense Yesu amezaliwa tayari kulingana na Luke 1 verse 35 ashazaliwa.
Yaani mimi nauliza, people were ashamed kumuita Yesu Emmanuel. Were they ashamed? Maandiko iko ashamed kumuita Yesu Emmanuel.
Daudi, nisikize mimi.
Naam. Okay,
Ubay bin Khalaf ameingia.
naomba nikuulize swali pia mimi.
Usiniulize swali.
Swali moja tu.
Usiniulize,
Ukinijibu na silimu.
Ehe. Hii ya Emmanuel tuachane naye. Alete swali hilo usilimu. Waislamu mmesikia niulize swali?
Moja.
Nikimjibu anafanyaje?
Taslimu.
Alete.
Ya.
Ahadi hiyo.
Kidogo, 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 kidogo.
Daudi, Daudi, beba kiti yako na mzigo wako njoo hapa, usipigiwe kelele, njoo hapa. Njoo hapa Daudi. Sana Abu Jahal. Njoo, njoo, njoo. Njoo hapa, nataka ukae hapa. Nataka ukae hapa. Nataka ukae hapa. Si mimi sikupeleki mahali yote. Ama hata unaweza kusimama. Mwekee kiti hapo. Mwekee kiti hapo.
Mimi nasimama.
Simama. Lete Daudi swali lako.
Swali ni hivi.
Ehe.
Mnasemanga Qur'ani kitabu ambacho kimekamilika na kina shaka, na kwa ufupi imekuja kusadikisha maneno yaliyopita, sivyo?
Ndio. Ndio.
Torati, Injili na Zaburi, sivyo?
Na Zaburi. Ndio. Ndio, sio mimi, Qurani ndio inasema.
Sasa naomba shahada kwenye Qur'ani.
Ehe. Ehe.
Naomba shahada kwenye Qur'ani.
Aya, mpe huyo. Mpe huyo.
Shahada lahu Muhammad sallallahu. Naijua hiyo shahada.
Muhammad Rasulullah. Mpe basi, mpe.
Naiomba kwenye Qur'ani.
Usilimu. Ehe, mwalimu.
3:18 nasema
Inasema shahida Allahu.
shahida Allahu annahu la ilaha, Mwenyezi Mungu ameshuhudia ya kwamba hakuna aabudiwaye kwa haki ila yeye.
Kimbiza. Mpe. Ehe. Shahada hiyo. Eh. Ndio. Ehe. Enda kwa 48 Muhammad Rasulullah.
Muhammadu nakupatia kanzu nakuletea size 11, piga kelele.
Eh. Ndio.
Inasema 28,
Ehe. Ehe. Changamka mwalimu.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad. Mpe.
Kwa hiyo haya umetoa, inasema Muhammad mtume Mwenyezi Mungu.
Ndio. Na ngoja.
Mimi nimeomba shahada.
Kwani shahada ni nini?
Hiyo si shahada.
Subiri, shahada ni nini? Au unafikiri shahada ni ile certificate ya university?
Shahada, ngoja. Ngoja, ngoja sheki. Shahada ni maneno ambayo mtu akitaka kusilimu ama kutaka kuwa Muislamu unasema Muhammad sallallahu.
Shahada ni nini? Eh. Eh. Ndio. Unasemaje? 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 Rudia, tusiwe tunazungumza.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Sasa mimi nimeomba tu aya.
Mtu shahada ngoja subiri.
Mimi mwenyewe nimeomba tu aya kwenye Qur'an.
Si nimetoa shahida Allahu.
Hiyo inaongelea kuhusu mtume. Hiyo inaongelea kuhusu mtume, inasema mtume Muhammad ni mtume.
Ina subiri. Kwani inasemaje Muhammadu?
Mimi naomba aya yote ya shahada. Aya yote ya shahada.
Niangalie kwa macho. Daudi. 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 Unaongea na mimi. Nafikiri umeenda shule kidogo.
Niko na elimu. Niko na elimu.
Una elimu ya college ama university?
Sitaki hapo pengine.
Niachie hapo. Na bahati tunaitwa. Nimetoa aya shahidallahu annahu.